Tulikuwa kama seneti kwa kaunti yetu kuona vile pesa yenye Oparanya aliwacha kwa barabara ya kutoka Butali kwenda Maleha vile Barasa alikula. Tukaenda kuangalia vile 500 million yenye Oparanya aliwacha Bukhungu Stadium vile Barasa alikula. Tukaenda kuangalia vile alikula pesa ya Shamahubu Hospital in Shinyalu. Tukaenda kuangalia vile amekula pesa ya Referral Hospital Kakamega. Barasa badala ya kuja kujibu seneti akatoroka, akatupatia some junior boys ati wache wazungumze na the Senate of Kenya. Na Barasa kanalia, kanasema, kanaandikia seneti eti Khalwale awe discipline. Barasa, you cannot discipline the bullfighter. Kama hujui, bullfighter ndio alitua Amos Kimunya katika siasa ya Kenya. Mimi. Na kama hujui Barasa, kutokana na hiyo kitendo yako ya jana, sasa naenda Nairobi, we are going to impeach you, utoke katika uongozi. You are not fit to be a governor. Finally, Waluhya, mimi vile nimekuwa nikimkumbusha kila wakati, ninatafuta kiti ya governor 2027. Kiti ya governor 2027. Siku hiyo nitakuja hapa na Wamalwa. Wamalwa anatumaini, ako na ndoto, aikombanga, aloranga, yenyanga abe President of the Republic of Kenya. Wamalwa, ukitembea na mimi, I'm a loyal son of the Luhya Nation. Ni mimi niliyotembea na Peter Soita Shitanda na Wamalwa akitaka kuwa rais. Ni mimi na Peter Soita Shitanda tulitembea na Mudavadi alipotaka kuwa rais. Sasa Mudavadi na Wetangula wanatanganya nyinyi kwa matanga ati wanataka kuwa rais. Ukiuliza lini, wanasema 2032. Mwenye mwenya 2032 no 2027. Hiyo kitu yenye unaona Mheshimiwa His Excellency the President wanafanya na Raila ni wanajipanga. Wanajipanga. Na sisi Eugene Wamalwa tunajipanga namna gani? Mimi ukiniambia ni unge ndakuwa mkono, nitakuwa na unga Ndakwa mrengo wenye hauna agenda yetu. Kama wako na agenda yetu, I am the chief whip. Why has the president and his party never asked me kuniuliza hapa Malava tuchukue Ndakwa, tuchukue Rian, tuchukue ama Seth? Ningewaambia Malava, mtu mwenye watu watasikiza wafanyie kazi ni Seth Panyako. Seth, mimi maneno ya Kabras siwezi amua. Naweza omba tu. Yibe khulumanya mukabras. Naye nzama mwibulwano uli mutobo. Kuanzia leo maneno ya kusema khutsi khuli batobo uache. Nenyanga khurula nundi ukwimushu, ukwimusonja, ube mutobo, ube wabakuli, ube MP wabandu bosi. Bana beru, bana beru, kama mpendi Sethu kwa sababu yangu na kwa sababu ya Mheshimiwa Wamalwa, wacha turudishie Waluhya heshima yetu ili 2027 Mheshimiwa Ruto wakati atahitaji kura ya Kabras atatutafuta na tumuulize unataka tufanye nini? Yaani kale mukhana uchenda ngako Inange Street, hata uwe na pesa kiasi gani, kabla atoe suruali huwa anakuuliza utafanya na condom ama utafanya bure. Waluhya, ukimwambia nitatumia condom, bei inaenda chini, na ukimwambia nitafanya bure, bei huenda juu.
Ya kujitayarisha vile atanunua maneno ya antiretrovirus ikiwa atapata ukimwi. Sasa Waluhya, tutakuwaje msichana mwenye anajiuza anajua bei yake, na wewe Mluhya haujui bei yako? Tunataka yule mwenye anataka kuminyana na Eugene Wamalwa kama rais ajue bei yetu, na bei yetu sio pesa yenye mtu anafikiri atatupatia. Unajua vile wametupangia, wanasema siku ya kura watakuja na pesa ili wamchanganye. I want to announce, siku ya kura wakitoa pesa na sisi tutatoa pesa. Baluhya, wakishusha vita sisi tutashusha vita. Wakiomba kura hawana kura, sisi tutatoa kura. Murani kubaluya numuyanza oh bana beru numuyanza mukhubire Seth Ambusini Panyako ikura. Mheshimiwa Eugene, plani yao ya mwisho yenye wamepanga, wamesema kwamba vijana wetu ambao wanafanya kazi kwa serikali siku ya kura wote wataletwa hapa Mahira, everywhere. Ninamuomba nyinyi vijana wenye mnafanya kazi kwa serikali, ukiwemo msichana yangu mwenye nilitoa kwa ofisi, nilienda kwa Dr. Ronald Inyang, tukasoma naye University of Nairobi, nikamwambia nipatie bibi yako, nataka awe running mate wangu. Beatrice tukamtoa kwa kazi, nikamwambia Beatrice will be my running mate. Lakini Mudavadi waliponicheza chenga na Mheshimiwa Ruto kuhusu kiti ya governor, kwa sababu they were not prepared, they didn't even have a running mate. Ndio wakachukua Beatrice Inyangala. Beatrice, kwa sababu ya heshima yenye nilikupatia, wakikutuma hapa na pesa, Beatrice, ujue that is only 2 years. After 2 years, Beatrice Inyangala, these people will go. You will remain with us. Ulipewa kazi kwa sababu ya kura sisi tulipatia Mheshimiwa Ruto. Na hao wengine wote, Dr. Juma Mukhwana, wherever you are, wote watoto wa Luhya wenye mnafanya kazi, muhakikishe kwamba siku hiyo mjipatie shughuli, muache Waluhya waamue their destiny, because vile hawa watu wako na watoto na sisi Waluhya tuko na nyinyi, nyinyi ndio watoto wetu, tunatafutia nyinyi. Kamwinjere, kamwinjere, bana beru, yikura yimalava 2025 November 27. Mukupira wina, mukupira wina.